Ni nani aliyeenda kufanya uovu katika nyumba ya mizimu?
Uishi miaka mingi, msimamizi wa mizimu ya kijiji chetu.
Na iwe hivyo. Naona unaponda dawa.
Ndiyo,
Vipi? Una mgonjwa?
jirani yangu ndo mgonjwa.
Vizuri.
Karibu, nahisi ujio wako si salama.
Hapana. Ujio wangu ni mzuri.
Karibu.
Nadhani unaelewa taratibu za mizimu ya kijiji chetu.
Ndiyo, nafahamu.
Kila ifikapo baada ya miaka 5 mizimu huwa inafanya uteuzi. Huwa inamchagua msimamizi mpya atakayesimamia nyumba ya mizimu kwa muda wa miaka 5.
Ni kweli.
Vizuri. Sasa awamu hii mizimu imemchagua kijana wako Fungo.
Fungo?
Ndiyo. Fungo amechaguliwa na mizimu, ndiye atakayesimamia nyumba ya mizimu kwa kipindi cha miaka 5. Si unajua mimi muda wangu umeisha.
Sawa, msimamizi wa mizimu ya kijiji chetu, lakini unaelewa sana, muda mrefu Fungo hayupo hapa kijijini na maisha yake yapo huko huko mjini. Inakuwaje leo anachaguliwa kuwa msimamizi wa nyumba ya mizimu? Na pili, hizo taarifa atazipataje? Unajua hali ya kijiji chetu, tunafanyaje kwa hilo?
Kwa hilo nikutoe wasiwasi. Mizimu ndio iliyomchagua Fungo. Mizimu hiyo hiyo inajua namna gani ya kumleta hapa kijijini Fungo. Kwa hiyo mimi nikuondoe tu wasiwasi. Mizimu itamleta kijijini Fungo na atakuja kutekeleza majukumu yake.
Sawa, msimamizi wa mizimu ya kijiji chetu, natamani iwe hivyo, lakini
Ina maana hauiamini mizimu yetu?
Sio kusema kwamba siamini,
Bali mimi tu nikutoe wasiwasi na nikuhakikishie kwamba kwa kuwa uapisho ni kesho, leo hii Fungo utamuona hapa kijijini.
Natamani iwe hivyo.
Miaka mingi ewe msimamizi wa mizimu ya kijiji chetu.
Na iwe hivyo.
Karibu tupo.
Asante. Bwana Maige,
Naam.
ujio wangu hapa ni kwa ajili ya majukumu yako. Kama unavyojua, kila ifikapo baada ya miaka 5 mizimu ya kijiji chetu huwa inafanya uteuzi kumchagua msimamizi mpya atakayesimamia nyumba ya mizimu.
Naam.
Hivyo basi, nimekuja kukupa taarifa ya kwamba nenda katika mlima wa Mbiu, watangazia wanakijiji wote wa Iganikilo kwamba inatakiwa tukutane kwa ajili ya uapisho. Kama unavyojua, muda wangu umekwisha, na hivyo mizimu tayari imekwisha mteua kijana mwingine, Bwana Fungo, nadhani unamfahamu.
Oh, yule kijana namfahamu haswa.
Hivyo wewe ukiwa kama mpiga mbiu sasa wa kijiji cha Iganikilo, tekeleza wajibu wako. Watangazie wanakijiji wote kwamba inatakiwa tukutane kwa ajili ya uapisho huo.
Nahisi hata mimi mizimu ya kijiji chetu imenikumbusha jambo. Kwa sababu leo asubuhi nimeamka tu. Yaani wazo la kwanza nimeenda kuosha pembe zile za kupigia mbio.
Vizuri.
Yaani nimeosha na hapo umenikuta tu nilikuwa namalizia kufanya fanya usafi waka kamkoti kangu. Kama niliota tu kuna jukumu naenda kulifanya leo. Kwa hiyo nikuondoe shaka tu, mimi nitafanya wajibu wangu.
Vizuri sana. Nikutakie tu majukumu mema.
Sawa msimamizi wa mizimu ya kijiji chetu, mimi nitafanya wajibu wangu.
Sawa sawa.
Na kama unavyojua sijawahi kukuangusha.
Nafahamu. Basi sawa.
Basi karibu tupo upate angalau maji.
Usijali. Usijali, bado na majukumu mengi ya kikazi.
Oh.
Uwe na wakati mwema.
Sawa sawa.
Madogo madogo yanaogelea, yanaogelea.
Bwana John.
Ah! Eh bana we. Eh bana we. Jamani.
John, ni wewe?
Ah bana. Za siku bana. Eh bana we. Baba mjini na kajinsi.
Watani. Habari za miaka mingi bwana John.
Ndugu yangu namshukuru Mwenyezi Mungu anasaidia, haja ndogo kubwa napata, sijui wewe uko mjini.
Yaani mpaka kuniona hivi nilivyo.
Eh.
Mimi niko vizuri.
Aisee, karibu sana. Sasa bana, tukusaidia hata begi ndugu yangu. Tu begi hili.
Yaani bwana John bwana, bado hujaacha utani wako tu ndugu yangu.
Au utani gani bana ndugu yangu? Si unajua sisi napanga jembe hapa.
Sema kitu kimoja mwanangu. Umefeli pakubwa sana.
Feli. Mbona feli ziko kamanga na busisi ndugu yangu?
Yaani wewe kijana mwanangu unavaaje makacha kishamba kishamba hivyo ndugu yangu?
Kwapi? Hamna, mimi niko vizuri. Nini?
Sasa wewe bwana nini ndugu yangu?
Ah. Sema ndugu yangu.
Yaani sikiliza, wewe ni jamaa yangu kitambo sana.
Sema wewe unatamani tu. Na mimi nilijua wewe, ngoja nikupe.
Ah, sio kutamani mwanangu.
Kwani unadhania wewe uvipendi hivi?
Au sio? Au sio?
Alafu mimi najua huja.
Sasa hii ni kuonesha kwamba mimi sivipendi
Live kabisa.
kabisa.
Chukua na pete. Haya maisha tu.
Au sio?
Ila mimi naamini tutakutana uzeeni. Ukinigongea ugolo labda sio mimi. Mimi sasa unajua nimeng'ang'ania hii. Ngoja tu nijitahidi kwa sababu wewe uko serious. Ndugu yangu, hivi inatoka kweli au hii ni yai?
Hivi John umeshaoa?
Mimi.
Eh.
Sasa bana nilivishwa na nani yule dada yake na majondo yule.
Ah! Acha, ushafikia kwa ndugu yangu?
Si yeye mwenyewe alijipendekeza, kwani mimi mwenyewe simpendi, sema basi tu.
Kwa baba wewe sasa hivi ni shemeji yake Jondo.
Si yule dada anajipendekeza, ila mimi kuna mtu mmoja nitakwambiaga tu baadaye kwa sababu umerudi hapa.
Eh.
Sasa si umeweka dawa. Dada yake na majondo huyu.
Oh, asema ujeni mwanangu. Umechoka sana.
Umechoka?
Nahitaji kupumzika.
Sasa kwanza ngoja nikwambie. Wakati namalizia malizia chukua na hii tu. Mimi najua unapenda, sema basi.
Ila kuhifadhia hapa baba.
Na kwani mimi nitarudi huko? Sasa ndugu yangu kwanza hongera sana. Hongera sana.
Yaani John bwana. Hongera kwa lipi tena?
Yaani nataka sasa hapa niweke pause kukuambia. Niulize kwa nini?
Na mimi nimekaa kwa makini ili nikusikilize wewe.
Mimi nasema hivi. Yaani hongera kwa sababu umeteuliwa kuwa msimamizi wa mizimu ya kijiji chetu.
Hivi John, ni lini nitaacha utani wako rafiki yangu?
Wewe hujafurahishwa na taarifa hizi?
Yaani hebu labda urudie kwa mara nyingine ili nisikie vizuri.
Narudia kwa mara nyingine, hem nishikie panga. Narudia kwa mara nyingine, ya kwanza, ya mwisho, ya pili na ya tatu, kwamba wewe umeteuliwa kuwa msimamizi wa mizimu ya kijiji chetu. Bana, sasa cha msingi wewe kufanya, mimi nitakuwa chawa wako. Yaani wewe mbele, mimi nyuma, mbele nyuma, au sio?
Hivi John, eh? John.
Bana ndugu yangu.
Hivi kwa akili yako na muonekano wangu, hivi unachokizungumza wewe, nastahili kuwa msimamizi wa sijui mlinzi wa nyumba ya mizimu katika kijiji? Yaani nastahili kubeba jukumu kama hilo?
Kwani wewe hujafurahishwa na hicho kitu?
Mimi leo niache mambo yangu ya msingi mjini eti nije kuwa msimamizi sijui mlinzi wa nyumba ya mizimu katika kijiji?
Sasa wewe kama umeteuliwa mimi nitakataa? Au mimi ndo nilikuwa mizimu sasa nakuteua wewe?
Yaani kiufupi nikwambie tu kwamba John, kwa hiko au kwa taarifa hiyo mimi siko tayari.
Uko tayari? Yaani uko tayari?
Sasa hivi na maisha yangu mengine mzee, mimi na umri wangu siwezi nikaanza kujibebesha majukumu magumu na mazito kama hayo, kwamba eti mimi ni sijui nifanye fanyaje, yani mimi muda mwingi sasa nataka kubadilisha maisha yangu yawe kwenye mizimu, si ndio?
Ngoja.
Kwa hiyo nataka mimi niwe mzimu yani.
Ngoja. Kwa hiyo hauko tayari?
Sio tayari, yani sio tayari tu, yani nistaki.
Naomba nisikilize. Hakuna cha msingi, cha sekondari wala cha vidudu wala chekechea. Wewe kama uamini, twende.
Wapi?
Si kwenu? Kwani wewe unaenda wapi?
Kwa hiyo kwetu ndo kuna kambi ya mizimu?
Ili ukasikie hizi taarifa.
Mimi nimekuuliza, kwa hiyo kwetu ndo kuna mizimu?
Kwa hiyo tunabishana. Mimi na wewe tusibishane hapa. Kwanza umechoka. Si umesema umechoka?
Kwa hiyo John, kijiji chote hiki mimi ndo yani kwa akili zenu mmekaa baraza lenu sio vijana sijui na wazee umomo sijui na akina mama ndio mmetoka kama mimi niache mambo yangu ya msingi mjini nije kuwa msimamizi wa nyumba mizimu.
Nisikilize. Hakuna cha mambo ya msingi ya sekondari wala ya chekechea. Twende.
Sikiliza, mimi naona unanipotezea muda tu. Hebu tuongozane nyumbani mimi nikapumzike bwana.
Angoja kwanza. Na kingine nitaka kusahau. Jana yule mpiga mbiu wa kijiji ameshapiga mbiu na wewe kesho unaapishwa. Na mimi nilivyokuona nilijua tayari umekuja kwa ajili ya kuapishwa.
Kwenda bwana, huna chochote cha kuniambia. Yaani mimi basi, oa sikiliza. Yaani ukitaka tuelewane mimi na wewe na ujamaa wangu na urafiki wangu uzidi kudumu. Yaani uniambia habari za mizimu.
Sasa ngoja sasa.
Tunazinguana. Yaani sitaki kusikia kabisa habari za mizimu. Unaelewa? Kama ni usimamizi hata wewe unaweza kuwa msimamizi.
Au basi twende. Nilitaka nigairishe mimi.
Wewe.
Si Fungo atafika leo? Fika haraka. Fungo ameteuliwa. Siamini.
John, maneno mengi sana rafiki yangu.
Hamna.
Ah. Oh, shangazi.
Fungo. John, karibu. Karibu mwanangu. Fungo.
Ni mimi shangazi. Shangazi, shikamoo.
Baba mwanangu. John, karibu.
Ngoja ngoja shangazi wase, ngoja hata mimi wao jamani.
Karibu.
Shangazi, za hapa kijijini?
Jamani.
Jamani.
Nzuri mwanangu Fungo.
Hizi wao hizi tutapitagwa na sisi.
Kwanza karibu kae.
Ndugu yangu yuko wapi? Maana nimemkumbuka sana kwa kweli.
Mkwimba. Leta maji, leta kiti.
John.
Karibu wanangu. Mkwimba.
Asante sana shangazi.
Leta kiti.
Ah, dada.
Kaka huyo. Kaka huyo.
Ni mimi dada za siku za hapa kijijini.
Nzuri. Siku nyingi. Nzuri tu kakangu jamani. Shikamoo kaka.
Naona mambo maraba. Kwa hiyo lakini naona mambo sio mabaya kijijini.
Kwema jamani.
Unazidi kuwa ng'ari ng'ari na ukarangi kwako.
Bwana kawaida. Karibu kaka. Karibu jamani.
Karibu kiti.
Shikamoo.
Bwana John, karibu keti bwana.
Karibu John, karibu ukae.
Ndugu yangu.
Mkwimba. Leta maji jamani, tulikuwa tunakula.
Bwana.
Leta maji Mkwimba.
Asante sana. Hata hivyo
Ah, na muda mwingi sana.
Fungo.
shangazi, mimi mwenyewe nilikuwa nimekula.
Fungo.
Mkwimba.
Karibu sasa. Mimi nina furaha. Kwanza siamini.
Haya maji siku hizi yana chumvi kiasi hiki.
Mwanangu, si unajua ni hali ngumu, jua kali.
Washazoea maji ya mjini.
Yatakuwa ya bomba, sio ya kisima.
Haya.
Mwanangu.
Haya yenyewe haya.
Hali ya kijijini umeshasahau.
Haya yenyewe haya yatakuwa ya kisima.
Nawa John.
Sema nini? Hivi vyakula vyetu sema mimi naonja onja tu.
Kwimba, pelekea kakako maji.
Kwani mimi nakulaga sana hivi? Unajua hivi kule kwetu kule. Kila siku unaona.
Mwanangu Fungo. Nawa, nawa baba, nawa, nawa ule.
Ah, nashukuru sana shangazi. John, bwana wewe ndugu yangu wewe. Mambo yako chai ya rangi sana.
Wapi bwana?
Mkwimba, mpelekee kakako, mpelekee kakako katoto.
Karibu jamani, karibu. Yes.
Asante sana dada yangu. Nina muda mwingi kweli sijala viazi.
Fungo.
Yaani Fungo hivi ndio vyakula vyetu huko sisi.
Haya.
Wewe hapa ndio hivi.
John. Amemtoa wapi Fungo?
Ni kwa bustani zangu kule mtoni.
Dada.
Sasa kamaona bana nikabidi niongoza leo.
Ni wewe?
Nimemsaidia na begi.
Ah, bado sana.
Fungo, kula mwanangu, au umesahau chakula cha kijijini?
Kabla hajatuletea
Ah, shangazi, hivi ndio vimenikuza bwana. Sasa uje chakula changu kilichonikuza shangazi.
Fungo, hebu kwanza fanya hivi John. Sogea hapa. Sogea hapa baba. Nisamee baba eti. Fungo mwanangu. Ni wewe?
Mimi shangazi.
Kweli. Umeenda miaka mingi, unikumbuki.
Shangazi, nimekukumbuka ndo maana nimekuja leo shangazi.
Namwacha Mkwimba bado mdogo, sasa hivi ni mama.
Sasa hivi ni mama nzima.
Alafu unajua anakimbia.
kidogo ni msahau kaka, siku nyingi.
Ah. Maswala haya.
Kweli kabisa.
Kwanza mwanangu nikwambie kitu.
Unaanzaje kumsahau ndugu yako?
Ni siku nyingi kangu ndo maana.
Mwanangu, kwanza hongera. Hongera, nipe mkono wa hongera. Unajua nina furaha. Hongera.
Asante shangazi, japokuwa sijajua hiyo hongera ni ya nini.
Hongera mwanangu.
Dada, kuna nini kinachoendelea?
Jamani wanangu.
Unaniacha njia panda.
Nina furaha.
Kuna nini?
Yaani mimi nina furaha.
Jamani.
Wewe Fungo, au tusimwambie.
Tumwambie.
Wewe Fungo, wewe umechaguliwa kuwa msimamizi wa mizimu ya kijiji chetu. Unashangaa
Umesikia?
au unakataa?
Shangazi, hivi ulichokizungumza nimesikia vizuri au nimesikia vibaya?
Mkwimba, unamsikia kaka?
Ndio, ndo tatizo la kaka.
Eti kwamba nimechaguliwa?
Umechaguliwa kuwa msimamizi wa mizimu ya kijiji chetu.
Na mimi nilimwambia.
Au umesahau mila na tamaduni za kijiji chetu?
Nilikwambia mimi.
John, mshauri rafiki yako.
Huyu nisikilize shangazi. Mimi huyu hakuna shida. Kumshauri nitamshauri. Sema kitu chake ni kigumu kwa sababu ya mjini.
Hivi shangazi, fika unajua kabisa kwamba mimi maisha yangu sasa hivi nimewekeza mjini na mambo yangu mengi ya kuyafanya. Sasa inawezekana vipi mimi leo niache mambo yangu nije kuwa sijui mlinzi sijui msimamizi wa nyumba ya mizimu katika kijiji?
Tatizo la Fungo, mambo ya kijijini ameshasahau mwanangu. Mimi sijakuchagua John, mimi nilipendekeza.
Shangazi, kwa kweli hili swala liko nje na uwezo wangu.
Mkwimba, nilipendekeza. Mkwimba, mwambie kakako sio mimi.
Kaka, ni mizimu jamani. Sasa unaibisha mizimu.
Ah.
Mizimu ndio imekuchagua, sio sisi.
Hata kama kwani hiyo mizimu haijaona watu wengine kijijini kote hapo unakuja uniambia mimi.
Shangazi, hata mimi nilimwambia
Ndio maana nikakuchagua wewe. Kuliko
Kwani usimshauri
Mimi kaka yako.
mimi jamani, nimechagua
rafiki yako? Mbona kuwa mbishi kiasi hiki?
anashauri kweli unavyomuona huyu.
Shangazi, kwa hili siko tayari.
Baba, mimi sijakuchagua mwanangu. Sijakuchagua kabisa, wala sijapendekeza kuwa wewe. Ila mizimu ndio imekuchagua. Kwa umezila na kula.
Hivi shangazi, kwa hiyo hiyo mizimu kijiji chote hiki imekosa watu wa kuchagua, nakuja kuchagua mimi?
Mwanangu.
Ah, shangazi, mimi siko tayari kufanya hii kazi. Siko tayari kabisa shangazi.
Kwa mwanangu unakataa na umezila chakula, sio mimi, ni mizimu. John, unamwona rafiki yako? Mkuimba, mwambie kakako sio mimi.
kaka, ni mizimu jamani.
Maana inaweza kuwa kweli hili swala. Na ndio maana nimekuwa na msukumo mkubwa sana wa mimi kurudi hapa kijijini.
Unasema?
Fungu, usikatie hatima yako.
Kaka vipi?
Mizimu huwa haipingwi.
Fungo.
Fuata kile tunachokitaka.
Kaka kulikoni? Fungo.
Nadhani umetuelewa.
Kaka, Fungo.
Kaka Fungo. Kaka Fungo.
Fungo.
Shangazi, sawa, hebu naomba nikapumzike ndani.
Niambie kuna nini mwanangu?
Hapana shangazi, niko sawa.
Kaka,
Uko sawa?
Niko sawa.
kuna shida kaka?
Dadangu, kuwa na amani, niko sawa.
Uko sawa?
Naomba nikapumzike ndani shangazi.
Uko sawa lakini.
Sasa ngoja kwanza, umesikia
Niko sawa shangazi.
Uko sawa?
vile vizawadi vyangu?
Wewe ndiye mteule wa mizimu na kukabidhi kofia hii kama ishara ya uongozi na utawala katika kijiji hiki. Kwa uapisho huo, kuanzia sasa wewe ni kiongozi rasmi katika kijiji chetu na utaongoza kwa muda wa miaka 5. Chunga sana, chunga sana na uwe makini, kisifanyike kitendo chochote cha uovu katika eneo hili, maana kama kitokea hivyo ni matatizo makubwa sana yatakikumba kijiji chetu.
Yetu. Mizimu yetu. Sitapenda niwachoshe kwa maneno mengi.
Mume wangu, karibu chakula.
Asante mke wangu.
Kula basi. Tuendelee.
Mke wangu, mbona kikombe cha maji umeleta kimoja?
Tuna share au?
Hmm?
Tuna share.
Sawa. Mke wangu, hivi viazi vilikuwa havijakomaa?
Toka hapa viende wapi?
Vilikuwa havijakomaa hivi viazi.
Hivi mume wangu, unadhani hiyo uteuzi ulioteua iko sahihi?
Umeanza tena. Una maana gani kusema hivyo?
Hiyo maana yangu kwa ni hivi, nadhani mimi mdogo wangu Roya alikuwa mrisi.
Hmm?
Mdogo wangu Roya anashiriki kila jambo, anafanya usafi katika nyumba ya mzimu, anashiriki vitu vingi hapa kijijini. Alafu leo hii aje tu mtu mwingine. Hivi imekaaje hiyo?
Mke wangu, wewe hukumbuki hata mimi wakati naingia madarakani niliteuliwa na nani? Mizimu ndio ina jukumu la kuteua, sio mimi. Sasa leo hii ukianza kunishushia lawama kwamba mdogo wako alistahili, ndiyo alistahili. Ingekuwa mimi ndo nateua, ningemteua shemeji yangu. Lakini sasa anayefanya uteuzi ni mizimu, mke wangu, sio mimi.
Ilishindikanika nini kutoka?
Sasa unaanza kunishushia lawama, mara wewe mdogo wako sio anashiriki katika shughuli za mizimu, sio kwenye matambiko, anafanya usafi kwenye nyumba ya mizimu. Kwani mimi nimekataa?
Ndiyo, mdogo wangu sana anajitolea sana kila kitu.
Ni kweli anafanya vyote hivyo, lakini sasa inatakiwa ujue kwamba anayefanya uteuzi ni mizimu. Mizimu ndio imemteua Fungo. Sasa leo hii unaanza mimi kunilaumu, nifanyeje sasa? Mimi na uamuzi gani wa kwenda kutengua maamuzi ya mizimu? Kwani mnapendaga kujitafutia matatizo yasiyo ya lazima?
Jana mwenyewe katokea mjini, mimi desturi za hapa kijijini hazijui kabisa.
Mimi naona labda umepanga kunisimamia tu hivi viazi vyako. Hivi ina maana wewe miaka yote hujui anayefanya uteuzi ni nani?
Navifahamu sana.
Sasa kama kumbe unafahamu, shida nini sasa?
Yaani mimi ilikuwa kwa upande wangu, mdogo wangu Roya angekuwa mrisi ili asimamie katika nyumba ya mzimu.
Sasa yani point yako ni nini sasa hapo wewe?
Nitegemee mdogo wangu awe mrisi.
Ndio hajakuwa sasa. Mizimu imemchagua Fungo. Sasa unataka kuipangia mizimu?
Kumbe
Ya, unataka kuipangia mizimu?
sasa sikia nikwambie, kwa hili sitalifumbia macho, nitafanya kitu.
Yangu. Yaani unafikia hatua ya kunisonya kwa sababu ya mdogo wako. Unasahau kabisa kwamba uteuzi unafanywa na mizimu, sio mimi. Leo hii unanisonya mimi kwa sababu ya wanawake wana shida gani hawa? Sasa ananilaumu mimi kwamba sijamchagua mdogo wake, mimi ndo nayechagua. Yaani leo hii mimi nifanye kazi za mizimu kweli? Sasa mke wangu.